Unauza samaki? Oh. I am saying something. Na uchawi huu naona uchawi. Oho. Hebu sema uchawi. Na uchawi huu tusipomsaidia huyu dada atapata shida yeye na watoto. Na watoto wake. 1 2 koma 1 1 2 koma 1. Watoto wangapi?
Wawili.
Eh?
Wawili.
Mmoja yuko wapi?
Mtoto wa mume wangu.
Ah, ndio mume wako. Wait. Nimehesabia 1 2 koma 1. Maana yake wewe una wawili na kuna mwingine ambaye ni mume wako. Ndio hiyo koma alafu moja nje. You understand this? Now, tusiporekebisha hili jambo leo, hatutakuwa na time ya kurekebisha tena. We need to pray for the family. Tunahitaji kuombea familia yake. Eh? Aha. Wewe ni Mkristo?
Eh, ni Mkristo.
Oh. Mbona nasikia alama? Eh?
Mume wangu Muislamu.
Ah. Nasikia. Ndio maana inabidi nisikilize. Unajua hizi roho zetu zinaongea. Si unajua roho inaongea? Eh? Kwa hiyo nikisikiliza roho yako, roho inasema. Roho inasema. Asa nasikia Uislamu. Mume wako ni Muislamu. Mungu anakupenda wewe na mume wako. Hata kama mume wako ni Muislamu, lakini wewe na mume wako Mungu anawapenda. Hakuna kibaya kitakachotokea maadamu mmekuja kwa nabii. Ngoja nikwambie kitu kimoja kizuri. Oh, lakini wewe na mume wako hamjaoana.
Eh, kwa ndoa ya Kiislamu nilikataa.
Eh? Ah, kwa ndoa ya Kiislamu ulikataa. Okay. Na ndio maana nasema, maana wewe na mume wako hamjaoana. Can I prophesy this? Now, listen. Mungu amekubariki. Nasikia? Mungu amekubariki. Kiwanja. Kiwanja mnajenga wewe na mume wako. Kuna kitu ambacho sio sawa kwenye kiwanja chako na kimeanza miaka mingi iliyopita.
Ndio.
Listen this. I am seeing something. Can I prophesy? Naomba kanisa leo mnisaidie tumuombee udada. Amen. Na leo tu ndio siku ya kumwombea, hatuomwombea tena siku nyingine. Nimesema naona uchawi. Okay, nikusaidie. Kwanza mnatakiwa mwende kwa mtendaji. Mtendaji wa hilo eneo ambalo mnajenga nyumba. Tusipoombea ile eneo lako, mkijenga nyumba kwenye ile eneo, mtakachokuwa mnakipata hapa, watoto watakuwa wanaugua na mnaweza kuwa mnapoteza watoto. Listen this. Kwa nini nasema hivi? Wakati mnanunua ile eneo palikuwa na mti mkubwa sana.
Sana.
Mkubwa sana huo mti katikati ya eneo lenu, mkanunua na mti ukiwepo.
Sana. Ndio.
Lakini baada ya muda mchache mkaja kwenye eneo mkakuta mti umekatwa.
Ndio.
Aha. Wait. Mnamjua aliyekata?
Hatumjui.
Hamjui aliyekata?
Ndio.
Okay. Kwa bahati mbaya kuna maneno mnasikia kwa majirani.
Ndio.
Hili hapo, hilo eneo jamani, huo mti jamani, Mnasikia maneno.
Kabisa. Kweli.
Majirani wanasema sema na watu wanaozunguka lile eneo. Now, listen. Ule mti uliokuwepo pale ulikuwa ni mti ambao wachawi wanafanyia vikao. Ninyi mliponunua lile eneo wakaondoa mti wao. Sikiliza, wakaondoa mti wao. Lakini kwa bahati mbaya chini ya ule mti walikuwaga wanaweka vitu. Chini ya ule mti walikuwaga wanaweka vitu kama madawa ile eneo. Hasira walionayo wachawi ni kwa nini lile eneo panajengwa nyumba. Sasa madhabahu ya giza huwa haipotei. Can I speak? Sana. Ulikuwa hujui. Now you see. Listen. Listen. Okay.
Prophesy.
1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4.
Mnajenga nyumba vyumba vingapi?
Eh, vitatu vitatu na sebule, yani ni sebule.
Vyumba vingapi?
Vitatu.
Na sebule?
Wanne.
Aha, 1, 2, 3, 4. Kwa bahati mbaya msingi umepita pale pale kwenye mti.
Kweli.
Eh? Now, what nini kifanyike? Tusipoombea lile eneo, mtajenga nyumba, mtasakafia, lakini kile chumba ambacho mti ulikuwemo mle ndani, mama, mtakuwa mnaua watoto. Mtakuwa mnaua watoto kwenye lile eneo. Yeah, uchawi ulioko pale, it is not normal. Sio kawaida. Nimekuambia uende kwa mtendaji, lalamikeni nani amekata ule mti.
Sawa.
Mtendaji, sisi tulikuja hapa kwetu tulinunua ile eneo lilikuwa na mti, lakini mbona huu mti umekatwa? Tena sio tu kwamba ulikatwa walichukua kuni, no, walikata mpaka chini. Kikabakia kigugu.
Kipo kimechimba ila kutoka hakitoki.
Hakitoki. You see? Mmechimba kigogo chenyewe.
Tumechimba msingi ulipopitia ni chumba, hapo kwenye chumba ndo tukawa tumepanga ni cha watoto.
You see? Mkawa mmepanga chumba cha watoto. Mtaua watoto kwenye hiki chumba. Naona watoto wanakufa humu kwenye hiki chumba. Mimi sikujui. Hii ni mara ya kwanza nakuona. Kwa nini? Maloha. Now, where is the anointing water? Nataka anointing water ya brand yetu, zile za kwetu Jennifer. Eh? Bas. Hiyo sio anointing water, ni maji ya kunywa. Now, listen this. We have got the blood. Bring it here. Yesu kwetu ni rafiki, amewaja pia, tukiomba kwa Baba, maombi yasikia. Mimi naiombea hii damu ya Yesu. Amen. Sio kana kwamba tumeenda tumemkamua Yesu tukapata damu hii. Hamna. This is black current. Amen. Hii ni black currant ambayo I turn it into blood. Nageuza kuwa damu ya Yesu. Amen. Ambayo ukienda wewe kwenye kile kigogo, si akitoki. Sasa akitoke nyumba mnajengaje? Kigogo kimegoma kuhama. Hilo eneo liko wapi?
Hapo tu ipo hapo kwenye hii barabara kwenda hivi, kwenye huo nini hii nini hapo, kuna fence kubwa ile pale,
Oh, kwa hiyo unaweza kwenda hapo sasa hivi.
hata sasa hivi naenda.
Kama ya viongozi wawili, stand up. Viongozi wawili, mchungaji mmoja. Mchungaji Mama Mapuga kuja. Na kutuma wewe. Amen. Uende na wewe. Nani kiongozi mwingine? Huyu anaweza akaanguka hapo kiwanjani. Nani mwingine? Come here. Njoo na mwingine. Okay. Mama Mapuga, utamwaga damu ya Yesu kwenye kile kigogo mpaka kwenye ile shimo, huku ukikemea kwamba kila roho za uchawi mahali hapa hazina kibali, huku unamwagia, alafu mnashikana mikono mnaomba. Amen. Mkiomba mnaondoka pale, mnakuja hapa kanisani. Take it.
Lion of Judah, my trust is in you. Ancient of Days, my trust is in you. I am that I am, God, my trust is in you. Lily of the valley, my
Ninabomoa na kuangamiza katika jina la Yesu kila roho kwa mamlaka ya Yesu.